Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tiffah Dangote, Zari the Boss Lady pamoja na NILLAN. Tiffah the Boss, na yeye baadaye atakuja kuwa boss, ndio maana nimemuita Tiffah the Boss. Kwa sababu huyu hapa pia ndo mtoto pekee ambaye ni mkubwa wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda mali zake zote za Diamond zikaja kuwa chini ya huyu mtoto wa kike. Kwa hiyo yeye ndo akawa anasimamia mali na wale wadogo zake wakina NILLAN, wakina Dylan, NJ wakawa chini ya dada yao, kwa sababu tunaangalia kwanza akili ya mtoto. Akiwa na akili vizuri lazima awe bosi baadaye. Tiffah bana ameweza kuposti picha hapa, sio yeye, ni mamake, kwa sababu akaunti bado iko chini ya mama. Mama ameweza kuposti, kuna video ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story akimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na Tiffah mwenyewe, lakini vile vile akiwa na NILLAN. Walikuwa watoka somewhere wanaenjoy maisha, vitu kama hivyo. Zari na watoto wake ni kawaida mambo ya weekend kuwatoa kwenda sehemu kuenjoy maisha, vitu kama hivyo. Na Zari the Boss Lady anafurahia sana haka toto kamekuwa, japokuwa tunasema kwamba mbona kanakuwa na mkono mkubwa atafika anaendaga gym. Mtoto anafanya mazoezi, mtoto anapenda anafanya kile kitu ambacho mamake huwa anafanya, anafanya vile vitu ambavyo mama anafanya. Mtoto anaishi kistar, mtoto ni star, mtoto mzuri. Na ningekuwa na mali mtoto wangu angemuoa huyu binti, ila sema sina pesa, nitamshawishi nini Diamond mimi? Nitampatia nini Diamond akubali? Hadi anikubalie kumchukua huyu mtoto wake aolewe na kijana wangu. Ni kitu ambacho kidogo nakuwa ni kipengele tosha. Tuangalie kwanza video ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuiposti kwenye peji ya Instagram ya kwake Tiffah kwenye Insta story wakiwa pamoja mama na mtoto, afu akaja akaposti hapo na kusema kwamba bossing Duchess of Tanzania, Tiffah Dangote, karembo kweli kweli, kazuri, yani kana macho mazuri, kikaangalia sio kwamba yes mashallah, wewe tutapata mali, wewe tutapata mali za kutosha. Na hapa si chini ya milioni 600 500, anayetaka kuoa Tiffah lazima atoe hiyo pesa, kwa sababu gharama ambazo zimetumika mpaka sasa hivi toka umezaliwa, pesa ambayo tumewekeza kwako ni nyingi sana. Pesa ambazo tumejichanga sisi wa Tanzania tukawekeza kwako ni nyingi sana. Mpaka leo hii unazidi kuwa mchununu, unakuwa mrembo, unakuwa mzuri wa kuvutia. Kwa lazima tutahitaji return yake iwe zaidi ya pesa ambazo tuinvest kwako. Tumeinvest kwa sababu sisi ndio tunawasikiza nyimbo za babako, sisi ndio tunaingia kwenye show za babako, babako anapata pesa kupitia sisi. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tumesema kwamba tumewekeza pesa kwa Tiffah, lazima tunahitaji kupata return iwe kubwa zaidi. Tumewekeza hapo kwa huyo mtoto jamani. Baada za kusema kwamba bossing Duchess of Tanzania, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Hapa sema kwamba Princess Tiffah herself jamani. Wanasema Simba ndo huyu sasa, mama's copy Tiffah Dangote shine bright like diamond. Wanasema mtoto wa Simba anatakiwa kuwa hivi sasa, bro and mother for good care. Ongeleni sana Zari na Diamond kwa kumjali huyu mtoto. Bora kafata miguu ya mamake, maana sio kwa michundi ile ya Mondi. Hapana, miguu kafata ya babake bana, miguu midogo sana huyu. Kwa sababu tusubiri kidogo, akikua tuone kama itaongezeka ama itakaa hivyo hivyo, lakini miguu ni kama ya baba kabisa. Sidhani kama Diamond atakuwa na miguu mikubwa kama hii. Okay, anamjibu huyu kwamba hazani kama Diamond ana miguu mikubwa kama hii. Wasema kabisa ise, yani zile miguu ya Diamond ni mibaya jamani, bora huyu mtoto afate miguu ya baba, ya mama, ya baba hapana. Sura ya mama sasa jamani, kamekuwa kazuri haka katoto jamani, kopi ya mama kabisa. Zari hongera kwa kujizaa, hongera sana. Wasema sitting pretty like a queen, mami is installing the best. Mashallah, definitely her mother's child. See pose, mashallah, beautiful is underestimated. She is so adorable. Nasema Zuena, njoo huku muone binti yako. Sasa kwamba atawahi sana huyo mtoto kufanya Mbona mnapenda kuombea watoto wenzenu jamani waharibikiwe mapema? Eti kwamba huyu mtoto atawahi sana kufanya mambo jamani, kweli? Wasema mashallah Tiffah kakuwa, Mungu amtunze binti yetu. Wasema daddy's favorite. Wasema Tiffah Nasibu binti mrembo kwelikweli, Mungu akutunze. Wasema kids grow way too fast, such a beauty.
Bosi mtoto, tunakupenda sana Tiffah wangu, peke yangu mimi. Wasema kwamba you look so marvelous. Wasema kwamba beautiful girl, daddy's heartbeat. Wewe ndo mapigo ya baba, mapigo ya Diamond ndo wewe. Nasema kazuri katoto, nakajua na kanajua kupendeza kweli kweli kama mama yake tu, kanavaa vizuri, kanavaa smart, kananukia. Yaani mtu ameangalia picha Instagram anasema mtoto ananukia. My God, she is so cute. Wanasema kwamba nakupenda Tiffah, love of Africa. Wanasema kwamba princess wetu, I love you too much. Wanasema kwamba Zari's eye, macho yake ni kama ya Zari kabisa. Wanasema kwamba true Duchess of Tanzania, you are pretty red mama. Wanasema kwamba very pretty. Wanasema Latifa Dangote. Wanasema mama kweli binadamu ni miaka tu iliyopita huyu mtoto alitukanwa sura mbaya na ana nywele, leo hii mmebadilisha kauli, mafundi wa yote nyie, Mungu atawalipa tu. Tiffah ni bonge la mwanamke, bonge la mtoto, anakuja kuwa mrembo kuliko wale wote ambao walikuwa wanamtukana kwamba ni mbaya. Wasema kweli nywele ni matunzo. Tiffah alikuwa na kipilipili, leo hii ana nywele nzuri kweli. Wasema we mama has really done the teaching, you are the boss now, baby boss. Wasema kwamba huyu mtoto simuelewi au macho yangu, siku nyingine anafanana na simba mara mama yake, kulikoni jamani, anabadilika badilika kwelikweli. Wasema kwamba wow, so beautiful. Wasema please tell us what hair product are you using? A smart baby. Wasema mwali wa Kitanzania huyu. Thank you boss baby, I pray to you. God give you long life and good health. Mungu akulinde Tiffah wangu kipenzi. Wanasema kwamba sura ya Zari kabisa imekuja, pacha wa Mama Dangote. Wanasema kwamba wanauza mbwa wakali, hamna haja ya mlinzi wala nini. Karibuni. Wanasema you are so beautiful cute, lady Boss T, we love you. Wanasema katoto karembo kweli kweli, kanakuwa haraka. Wanasema Princess Tiffah, Princess of Dar es Salaam, karibu kwako. I'm waiting for you, I like to marry you, Tiffah, a rich kid in South Africa. Wanasema kwamba mchumba wa mwanangu. Ni wa mwanangu bana, wa mwanangu bana, simgombanie Tiffah, ni mchumba wangu mimi bana, ni mchumba wangu, mchumba mwanangu. Kamependeza sana kakiwa kwa Zari the Boss Lady, macho mazuri, kako poa kabisa. Bwana, sijui una maoni gani? Weka mtandao chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa wewe unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea mara nyingine unagusa mara moja, alafu unakuja kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah aki bless. Ciao. See you once you see me tena.